Leo katika session hii nataka tuzungumzie process ya strategic plan kama sehemu ya maamuzi ya kimanagement. Tunaita strategic planning as management decision, ambapo tunapoiangalia strategic planning kama management decision, kwanza tuanze kuangalia types of management decisions. Zipo aina kubwa kama tatu hivi za management decisions. Ya kwanza tunaita administrative decision, ambazo hizi kwanza zinakuwa occasional, kwa maana ya kwamba ndizo zile ambazo zinafanya organization iweze kutawalika, yaani kwa maana labda kama kuteua viongozi, kukubaliana nani afanye nini kwenye approval process, kuhamisha watumishi kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Hayo yote tunaita ni administrative decision, ni maamuzi ya kiutawala ambayo in fact yanafanyika ili kuhakikisha kwamba taasisi inatawalika, kuwe kuna level za uongozi, kuwe kuna ngazi za maamuzi, kuwe kuna utaratibu ambao uko clear kabisa. Tunaita ni administrative decision. Hiyo ni aina mojawapo ya management decision. Aina ya pili tunaita ni operational decision. Operational decision sasa, hizi ni routine decisions ambazo mara nyingi zinahusiana na either processes au zinahusiana na activities ambazo tunazifanya. Mtu ana approve kazi ende ikafanyike sehemu fulani, mtu yani ni zile vitu ambavyo operational process inafanyika. Mtu katuma ombi la kwake, labda mnashughulikia maombi fulani, nyewe mnatoa process ya huduma fulani ambao kuna wateja wanaomba, kuna utaratibu wa kuyatumia. Those are operational issues ambazo operational issues zenyewe zinakuwa zinashughulikiwa kila siku, ni routine activities, routine operations au processes ambazo zinatokea kwenye taasisi. Na hizi mara nyingi kwenye taasisi ambazo ziko smart unakutana zenyewe zinakuwa zina utaratibu huko clear. Watu wanatengeneza hizo taratibu sanifu za utendaji kazi SOPs, watu wanatengeneza miongozo la jinsi ya kufanya kitu fulani, labda wanasema utaratibu wa jinsi ya kuandaa taarifa za utendaji kazi, mwongozo wa jinsi ya kufanya inspection. Kwa hiyo yote tunaita ni mwongozo wa kuandika taarifa za utendaji kazi. Hizo zote tunaita ni operational decision, maamuzi ambayo yanafanyika ili kuhakikisha kwamba operations za taasisi zinakwenda kama zilivyopangwa. Aina ya tatu ni strategic decisions. Strategic decisions hizi sasa ni maamuzi ambayo yanafanyika mara chache sana, tunaita ni periodic, ambapo mara nyingi kwenye miaka ya uandaji strategic plan inaweza ikafanyika hardly twice. Yaani kwa maana wakati tunaandaa strategic plan pale management inafanya strategic decision, halafu wakati pia unataka kufanya review tunafanya pia inaitwa strategic decision. Kwa hiyo ni maamuzi fulani ambayo yanafanyika mara chache, lakini yana umuhimu mkubwa sana kwa sababu yanaonyesha mwelekeo wa taasisi, ndio maana yanaita strategic decision katika kipindi fulani. Na haya maamuzi yanategemeana, yani kama ukifanya maamuzi strategic ovyo, ukawa unafanya routine, hata ukifanya vizuri administrative. Kwa ufupi, kuna uhusiano mkubwa kati ya haya maamuzi, na very unfortunately hii strategic decision ndio inaongoza. Unaweza ukawa una administrative nzuri, unaweza ukawa una routine operations nzuri, lakini kama strategic direction imekaa vibaya, bado taasisi haitaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo nakwenda sasa kuangalia kwa karibu sasa uhusiano kati ya strategic decision pamoja na operational decision. Maamuzi haya tunayaangalia katika engo mbili. Tunaangalia kwa maana ya strategic decision kama nilivyosema, hiyo maana yake ni clarity. Kwa kiwango gani organization iko clear kwenye mambo yake ya kistratejia. Clarity, inataka kufanya nini, inataka kuwa nini, na ili iwe iweje, ndio tunaita hizo strategic decisions zinakuwa clarity. Wakati upande wa pili tumesema ni operational decision, jinsi gani operations zinafanyika. Sasa kuna quadrant hapa nne zinaonyesha mahusiano wa hizi decision mbili. Kwa hiyo kwa mfano ukianza na quadrant namba 1, kama organization kwenye quadrant hii unakuta organization haikuwa ina clear strategic decision, kama strategic plan imenyoka, vision inaeleweka, strategic objectives zinaeleweka, strategies zinaeleweka, lakini kama operational zinakuwa ineffective, bado kwenye scenario, kwenye quadrant uwezekano wa kupata matokeo upo mdogo, yani pale mwanzoni, kwa sababu mna strategy nzuri, lakini jinsi ambavyo mnaendelea uwezekano na implementation inafanya future success isiwe na uhakika, kwa sababu hamna operations nzuri, hamtekelezi vizuri, manake mipango ambayo mmejipangia, mipango mizuri, utekelezaji sio mzuri. Tukija kwenye quadrant ya pili, quadrant ya pili yenyewe unakuwa sasa una unclear strategic direction decision, lakini una ineffective operation hapa. Unclear strategic decision, ineffective operations, vyote viwili, strategy hazieleweki, utekelezaji, maamuzi ya utekelezaji hayaeleweki. Kwa katika scenario hii tunasema hii inasababisha kwenye failure kwenye past na likely kupata majibu, kuendelea kupata failure ni kukubwa, kwa sababu vyote ni vibaya. Strategies hazieleweki, operational issues hazifanyiki vizuri. Kwa hiyo tunasema this is the worst case quadrant, worst case scenario ambavyo una unclear strategic decision, una ineffective operational decision. Tukija quadrant nyingine, kabla sijazungumzia ya tatu, naenda kuzungumzia ya nne. Quadrant ya nne sasa, hapa the reverse ya hii quadrant ya kwanza. Hapa ulikuwa una clear strategic, hapa una unclear strategic decision, manake mmeandaa strategic plan ambayo haieleweki, haina vision inayoeleweka, objective hazieleweki, strategies hazieleweki, ndio tunasema unclear strategic decision. Lakini una very effective operation, watu wako very busy katika kutekeleza kazi, very busy, lakini kwa sababu ulikuwa una strategic decision ya isiyoeleweka, hata wangekuwa busy mpaka wapi, bado have contributed to success in the past, unaweza ukaweza kufanikiwa kidogo, lakini in future bado inakuwa doubtful kwa sababu una lack clear direction, you don't know wapi unakwenda. Kwa hiyo uwezekano wa kujua kama nafaulu au nafeli haupo, na wanasema kama hujui unakokwenda hautajua kama umefika au umechelewa. Kwa hiyo ndio hapa kwenye scenario hii quadrant hiyo. Tukija quadrant ya tatu ambayo tunaita ndio the optimal quadrant, ni quadrant ambapo ni best case scenario. Best case scenario hapa ikitokea kwamba una strategic decision ambazo ziko clear, alafu una effective operational decision, organization ambayo inakuwa ina this quadrant, inaweki kwenye hii quadrant inakuwa the best, kwa sababu inakuwa inapata success always, itapata mafanikio sasa, itapata mafanikio na ita sustain hayo mafanikio, kwa sababu structures na directions ziko clear, strategic hizo nani, strategy imekaa imenyoka, vision inaeleweka, mission inaeleweka, strategic plans, objectives zinaeleweka, strategies ziko clear, clear performance indicator, everything is clear, na watu wanaenda kutekeleza mpango mkakati vizuri. Operational levels zinafanyika, activities zinafanyika kama zilivyopangwa, budget inatumika kama ilivyokuwepo. Kwa hiyo tunasema this is the best case scenario. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunaichukulia strategic plan kama moja ya management decision. Kwa maana neno mengine, wakati wa kuandaa strategic plan inabidi management zi concentrate kweli kweli, zi concentrate kwa sababu ni maamuzi ambayo unayafanya leo yanaathiri taasisi kwa miaka 5. Kwa hiyo hakuna kuwa kulelemana hapa. Ukifanya lelemama utakuwa una unclear strategic decision. Na very unfortunate unakuta wengine wanalemaa kwenye kufanya strategic planning, lakini when it comes to implementation wanakuwa very busy, ndio unakuwa kwenye quadrant ya kuwa na unclear decision, unakuwa una unclear decision lakini una effective operationals, au utapata matokeo ambayo ni sustainable. Hope utakuwa tumeenjoy. Tuonane katika session inayofuata.